Okay, hello. Allow me to say hi for you again. I hope that you are doing great, fine, wherever you are watching us. I pray for you to be strong so that you can win all of the challenge, all of the battle that you are passing. Because without strongness, we can't make it. Life sometimes is so very, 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 very terrible. You look your side, this side, you look this side. If there is anybody that can touch you, if there is anybody that can hold your hand, if there is anybody that can stand with you. But you come to find that none of them. But the one who brought you in the heart, have your history, have your name, have everything for you. Keep moving. You are not alone. Until the end, you will see the result. So that result will make you judge. Don't judge now. Amen. Yes, don't judge now. As long as you are breathing in and out, don't judge now. Keep moving. Trust and pray God to help you to have eyes that can see what He has for you and hear the voice of God in your journey. Sometimes I do believe that God do talk with us, but faith, sometimes you look the things that happening in your life, you doubt if it's the voice of God or just only imagination. It's not imagination. It's God is talking. So follow what God is telling you. Believe in Him. Work for Him. It's the best friend. It's the best person to hope for. Unayemtegemea, unayemtegemea anaweza anguka tu. Manake mwanadamu ni mwanadamu tu. Ukilia sasa zaidi 9, utakuwa umeharibu mambo. Yes, ukijikasa utasema, wewe hakuna ujeuri. Lakini wewe jiamini, manake Mungu sio mwanadamu. Hatoi judgment kama vile mwanadamu anavyotoa judgment. Amen. Yes. Luke chapter 8 verse 11. You are with Mr. Preacher A P DOO. What say? Let us start in verse 9. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano. Ninyi mmepewa kujua siri za ufalme wa Mungu. Important thing is to have the secret of the kingdom of God. Jesus was speaking with a lot of people, lakini hawa watu ambao alikuwa anaongea nao wachache tu ndio walikuwa wamepewa kujua siri. Wengine walishindwa kuunderstand, lakini wachache tu ndio walipewa kujua siri, the secret of the kingdom of God. Amen. Yeah, so he says, kwa wengine ni siri za ufalme wa mbinguni, bali kwa wengine ni mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Yes, God was speaking, lakini wewe hauoni. It's not mattering for you. Unasikia, unashindwa hizo vitu, kwani zinafanyika aje, zitatendeka aje? Zingine zinatendeka already umeona, but unashindwa itatendeka aje. So kwao imefichwa, wasije wakaona, na wakiona wasielewe, wakisikia wasiweze kuelewa pia.
So in verse 11, na huo mfano maana yake ni hii: Mungu ni neno, mbegu ni neno la Mungu. Hapa ni pale ambapo tuko na mfano wa mpanzi wa neno. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaondoa ile neno mioyoni mwao. Na wale wenye mwamba ndio wakaondoa ile neno mioyoni mwao, sorry, wasije wakaamini na kuokoka. Wasije wakaamini na kufanya nini? Na kuokoka. Hii inasema hao wale walio karibu na njia. Mbegu zingine zilianguka karibu na njia, lakini wakati ambapo neno inapoanguka karibu na njia, hujua kwamba hapo kunapita watu wengi, kunapita watu wengi. So what says there that wale walio karibu na njia ndio wasikiao, kisha uja Ibilisi akaliondoa ile neno mioyoni mwao. Saitani kazi yake ni kuja kuondoa hiyo neno. What are you believing? Wewe sema wewe ni mtu wa shida. Wewe sema huta overcome. Wewe sema you can't make it. Kumbuka pale umetoka. Usisahau jana. Usisahau vile Mungu alivyotenda. Manake ukisahau hiyo, hautakuwa na nguvu ya kuinuka tena kesho. So kumbuka pale penye umetoka. Mungu yuko pamoja nawe. Haja kusahau. Mimi naweza kukusahau kama mtu, lakini Mungu hawezi kukusahau. So as he says there, Ibilisi akishaondoa hiyo neno mioyoni mwako, wasije wakaamini na kuokoka. Kinachokusaidia ni kuchukua ili neno kuweka ndani ya moyo wako, ili uamini the word, uokoke, uone the kingdom of God, upate eternal life, upate the grace that can help you to do the work of God accordingly. But if you are not, if you don't have faith, kwa sababu hiyo neno ulisikia, si ati hukusikia, lakini unaiondoa. Let us break there. We'll continue. Mr. Preacher A P DOO. A P DOO huwa inamaanisha Apostle Dennis Ouma. So Mr. Preacher A P DOO. AP inamaanisha Apostle. Do ni summarize ya jina. You are blessed if you will receive, accept the word of God. Sina mengi ya kuongeza kwa sasa. Wacha tumtegemee Mungu na kutumaini Mungu kwa ile anachotuambia, tuzidi kufuatilia tupate kuokolewa na kuokoka ni kufahamu neno lililo nzuri na kuifuatilia. Thank you for watching. I appreciate again. I hope that God puts you there to be an important person who will listen for these messages. So trust in yourself, trust in God who puts you there. Watch and watch again. Share these messages. Share this video. Give me comment there. Let us talk the truth, the reality of the word. Like, and I hope that we will be blessed, all of us. I will appreciate, and God will give you a lot of the blessing. If you are working for God, it's not for me. If you do that, you are working for God. Don't sit there waiting that sijui mara kuombewa mara baba. Do something. Do some work. That is the grace that God's want. That is what calls grace. You are working for something. Okay? It will be something so very awesome, great and wonderful. Be blessed. Shalom and bye.